Ni Mali Mzingizi RICARDO MOMO huyo akitupitisha viwanjani, lakini taarifa zaidi ni Depu kutua pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Nafikiri ni swala la muda tu. Taarifa hizi bwana zimekuwa kidogo na uhakika wa asilimia kubwa kulingana pia na vyanzo mbalimbali kuripoti hivyo, lakini baadhi pia viongozi wa klabu ya Yanga walikuwa wakilizungumza kwa nyakati tofauti tofauti, na hili limekuwa pendekezo la mwalimu Pedro Goncalves ambaye ni mwalimu mpya ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache pia haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. RICARDO MOMO, kuna taarifa zinaelezwa kwamba huenda mchezaji wa Simba anayefahamika kwa jina la Kibisawala akajiunga katika klabu ya Yanga. Wengi wanasema walishamalizana toka dirisha kubwa lile. Na kama si dirisha dogo hili Simba akaendelea kumng'ang'ania, basi huenda dirisha kubwa akaja pale Young Africans. Nafahamu pia za ndani kwako hazikosekani. Kwenye ubao wako labda kuna hizi taarifa na kama zipo basi tujuze hata ABC ya jambo hili, ukweli wake umekaaje?
Kwa cha kwanza watu watakiwa wafahamu. Unajua kuna tetesi, alafu kuna habari kamili.
Yes.
Alafu kuna siku hizi kunasema huko kwetu huko kuna nini inaitwa sio tetesi. Unajua tetesi ni kitu cha kawaida eh? Na mara nyingi tetesi inakuwa inakwenda katika njia ya kununua, sio kuchukua.
Yes.
Sio nzuri eh? Alafu kuna habari kamili na taarifa kamili, alafu kuna tuseme kuna udaku, tuingize kwenye udaku. Kwani udaku ndio vitaarifa ambavyo vinakuwa havina uhakika hivyo. Ni udaku au kurushana tu roho sometime. Kwanza Elie Mpanzu ana mkataba na Simba.
Ndio.
Mimi ni jambo nilifuatilia vizuri sana. Tena nilifuatilia kwa watu ambao wahusika wenyewe, achana na wa Simba, wahusika wenyewe ambao wanahusishwa na hilo jambo.
Okay.
Cha kwanza Mpanzu na alikiri kwamba ana mkataba na Simba. Mkataba wa miaka ulikuwa mwanzo walivyoambiwa kwamba kuna vipengele vilikuwa vinawezekana kuvunjwa.
Okay.
Kwa Elie Mpanzu kwa sababu Asijui sasa.
Kina nani Young Africans? Walikuwa wanamtaka.
Na feature white.
Sawa.
Sababu sitaki kuthibitisha vitu ambavyo kuna mahakama siku hizi.
Sawa.
Waliokuwa wanamtaka walizungumza na wakala wake.
Yeah.
Na wakala wake akaelezea mkataba jinsi ulivyo. Kwamba huu mkataba wa mchezaji wetu na hii klabu yake anaitumikia sasa hivi mkataba uko namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ule mchezaji wakati anatoka Ulaya kuja hapa hawakuwa na matarajio makubwa kama alivyokuwa nao sasa.
Okay.
Sio nzuri eh?
Yes.
Kwa walikuwa hawawezi kumpa strong. Kwa sababu hawajui nini atafanyaje?
Atafanya.
Atafanya.
Yes.
Kwa hiyo wakampa mkataba na ndio msimu ule wote tunauona ule. Ule msimu wote tunauona wote ule msimu ule. Ule msimu ndio ulikuwa msimu ambao wachezaji wote walisajiliwa kwa mwaka huu mmoja wa hiyo klabu.
mmoja
Na ndio maana kama mwangalia msimu huu pia wengi ilikuwa rahisi kumalizana nao kwa sababu ilikuwa ni option, yani kuongeza mkataba endapo utaridhishwa nao tuongeze, kwa sababu walikuwa wanahofia kuingia hasara ya kumpa mtu miaka miwili.
Okay.
Ndio waliondoka wengi, kuna wengi uliona walikuja afu ghafla fanyaje wakaondoka.
Wakapotea.
Ehe, kwa sababu gani? Mkataba ulikuwa ni miaka hiyo mmoja mmoja, ila wenye option ya kuongeza miaka hiyo Na hapa watu za ndani wajui.
miwili.
Kwa mmoja hapo alikuwa ni huyo naye. Upo vizuri huyo naye. Kwa hiyo yule mpaka kufika dirisha kubwa.
Yeah.
Mkataba wake ule alipewa mwaka mmoja na nusu. Umesha mzuri?
Yes.
Kufika dirisha kubwa kwa mkataba wake ulikuwa tayari ushabaki miezi kadhaa.
Yeah.
Sasa ndio maana ambao unaweza ukavunjika. Ushawa mzuri eh?
Ndio.
Sasa ndio maana aliweza kunafanyaje? Kuwafuata wale wakala wake na wale waliosikia huo mkataba wakamfuata wakala wake. Wakala wake akathibitisha ni kweli.
Yeah.
Na kipengele cha kuvunja mkataba huu ni hela hii hapa.
Yes.
Ushawa mzuri? Kwa wale walikuwa na uwezo walisema sisi tupo tayari kukupa hiyo hela kuvunja mkataba na ilobaki aishike kama kishika uchumba kwanza.
Yeah.
Ushawa mzuri? Akavunja mkataba mwenyewe mchezaji. Ushawa mzuri?
Yeah.
Lakini kile kitu ambacho walikubaliana player mwenyewe akaona hapa na uso binadamu. Kwa sababu player alikuwa kuna mtu ambaye yupo naye karibu zaidi ndio alimleta hapa, ndio ana ushirikiano naye. Akaona uso binadamu. Ndio maana ukimwingia uliona kuna ugumu mwingi mchezaji mpaka ikabidi baadaye akaenda kutambulishwa wapi huko? Kana kumbuka?
Yeah.
Kambini alipokwenda huko Egypt.
Kwa Misri, yes.
Ehe. Kwa vipengele vingi, lakini mwisho wa siku aliporudi akakubali kubaki kwenye timu yake na kile kipengele ambacho kilichofungwa kimefunguliwa na ameongezewa mpaka na mshahara.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi amekuwa sasa Ana mkataba kwa sababu ilibaki miezi 6, kwa akaongeza mwaka huo mmoja, kwa kama mkataba wa mwaka mmoja na miezi 6.
Mmoja. Na miezi 6.
Ndio mzuri. Sasa kwa hiyo ukisha huu mwaka huu pia kwa anabaki vile vile kwenye kipengele
Anabaki na okay.
Hapa alitoa tu ile pressure. Ile pressure tu alitoa ile pressure, alitoa ile pressure ile, alitoa ile pressure tu kwamba watu kwanza wakae wapumzike.
Ndio. Yeah.
Sio nzuri kwamba ndio akafanya kile, akafanya maamuzi kama haya.
Yes.
Kwa maana yake mkataba sasa unapokwenda mpaka msimu upya, msimu unakuja. Ndio maana hata ukiangalia wanamhitaji hawazungumzii kwa msimu huu.
Yeah.
Mwanzo alisema dirisha dogo, lakini dirisha dogo kwa sababu waliamini mpaka dirisha dogo kama asingefanya vile walikuwa na uwezo wa kumchukua kwa dirisha dogo.
Yes. Yes. Okay.
Na mwenyewe aliomba hivyo, naomba nikamalizane nao afu mimi nitakuja nikiwa, sababu sitaki matatizo.
Mimi nitakuja. Yes.
Lakini wale wamuongezea sasa. Kwa hiyo wana uwezo sasa wa labda ongea naye tena, labda dirisha kubwa, sio ile dogo tena. Dirisha kubwa kwa mambo ya kwa namna hiyo.
Kubwa.
Ni kitu ambacho kwamba kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi hana uwezo wa kwenda popote mpaka sasa hivi. Hizi ni tetesi ambazo ndani yake zina kama kuwatibua watu tu nyongo, unajua mtu anapokushika pabaya.
Yeah.
Lakini mpaka sasa hivi ni mali halali ya klabu yake ambayo ya Simba Sports Club.
Ya klabu ya Simba. Yes.
Na bado wanatamba naye, wanalinga naye, wanacheza naye, wanakula naye. Labda wenyewe sasa ifike pindi baada ya sasa msimu kumalizika washindane tena wenyewe. Lakini sio mtu kwenda kufanyaje, kwenda kumchukua.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunapata zile small small details, yani vitaarifa vidogo vidogo kwenye taarifa ya ujumla. Watu wanaelezea tu ya kwamba Elie Mpanzu Kibisawala mwamba kutokea pale Kongo huenda katimkia mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini hawaelezi kwa nini kwenda Twiga na Jangwani. Yaani watu wanazipata tu taarifa wanazitoa. Hapa RICARDO MOMO Mali Mzingizi amepata kutupitisha kwenye zile small small details, yani vitaarifa vidogo vidogo kwamba issue ilikuwa moja, ilikuwa mbili, ilikuwa tatu. Masuala mazima ya kimkataba ndio ambayo pia yalichangia kwa asilimia kubwa Young Africans. Bwana hizi tetesi afungwi mtu bwana. Young Africans walibisha hodi. Ni kweli mambo yalitaka kwenda vizuri, lakini Simba walishtuka wakaweka mipango sawa. Ila dirisha kubwa tulimsikia pia Ally Kamwe anasema dirisha kubwa atafanya jambo kama sio dirisha hili dogo.
Na kingine labda niongezee hapo. Kuna kitu wakifahamu sasa hivi kwa wachezaji wa Kikongo.
Yes.
Kama umeangalia hapa misimu kama mingapi, misimu yote kipindi hiki toka tuseme tuhesabie tuanzie 2020 mpaka kufika 25 hii.
Yeah.
Ushawahi kuona dili lolote la mchezaji wa Kikongo kutoka ambaye alicheza Simba au Yanga akatoka Simba au akatoka Yanga afu akaenda Simba au akaenda Yanga?
Ngumu.
Ushawahi kuiona?
Ngumu. Ngumu.
Ni ngumu eh? Labda ikitokea itakuwa ya kwanza. Kwa sababu gani najua? Kwa sababu mawakala wao wamekuwa wanaogopa sana. Cha kwanza anasema Tanzania hizi timu zinanongwa.
Okay.
Kwa ukifanya biashara na mtu mmoja, basi hakikisha mchezaji wako kama anaondoka hapa, basi anaondoka mbali na nchi hii. Shema mzuri?
Yes.
Shema mzuri?
Yeah.
Basi au at least aende timu ambayo haitakuwa na upinzani na mwingine. Ndio maana ukiangalia sasa hivi kina Bangala hapa, kina Juma Shabani wote wameondoka hapa. Wafikiri walikuwa bovu wale.
Hapana.
Wafikiri hawezi kuhitajika na vitabu vingine.
Ilikuwa inawezekana.
Lakini mawakala wanasema hapana. Wanaogopa kuwatia kwenye matatizo wachezaji wao.
Okay.
Sio mzuri, ndio maana fuatilia vizuri yani. Ni kipindi kirefu sana mchezaji wa Kikongomani kutoka mfano atoke Simba aende Yanga, atoke Yanga aende Simba. Kwa kipindi hiki ni miaka 5 nilikwambia hii, kwa sababu mawakala wao ndio wamekuwa. Isha kutokea dili hapa.
Yes.
Labda nikupe dili. Yupo mchezaji ambaye wa Yanga Mkongomani.
Yeah.
Hii inaficha white. Sababu sitaki kuharibu ugali wa mtu.
Yeah.
Mkataba wake ulifika tamati. Klabu sio mpinzani, niseme tu klabu ya wanalambalamba ijaribu kufungua mazungumzo na mawakala wake kuhusu ule mchezaji.
Yes.
Lakini ndo jibu hilo akalitoa.
Okay.
Kwamba bana hatupo tayari. Yani sisi biashara ya kwanza bora tufanye na klabu yake kwanza. Wakishindwa klabu yake tunafungua milango mingine kwa klabu zingine za nje, sio za ndani. Ushafahamu mzuri?
Yes.
Kwa hiyo ndani ni jambo ambalo ni gumu. Au klabu yenyewe iamue kwamba Azam ana tabu, peleke Azam. Lakini sio kwenda mtu atoke Simba aje Yanga au atoke Yanga aende Simba.
Okay. Yanga aende Simba.
Mawakala yenyewe hawako, yani mawakala hawako tayari.
Hawako tayari.
Kabisa hata kidogo hawako tayari. Kwa sababu wanajua matatizo ni makubwa, sababu hizi timu zina nguvu.
Kwa wanahofia mchezaji wao asije akapata akapoteza ile niliu ile ile nini ile hali ile ya mchezo.
Yes. Hali ya Na inawezekana.
Nimekupa homework hiyo. Nimekupa makijio leo, nakupa madishi tu ambayo nitaka nihifadhi, lakini inabidi nikupe wewe.
Kabisa. Yes, kabisa.
Fuatilia hiyo dishi. Au mtu yote kama ana details hizo nazo, aniambie kipindi gani au mwaka gani, sababu tuanzie tu 2020 mpaka 25. Mchezaji kutoka Mkongomani, labda mimi nimesahau, Mkongomani atoke labda Simba aende Yanga, atoke Yanga aende Simba, hakuna, sababu ya mawakala wao hawataki matatizo. Kikubwa nini wanaogopa sana? Nujumu, uchawi, sihiri, sihiri, wanaogopa sana sihiri. Yaani wale wa bwana kwa uchawi wanaogopa vibaya mno uchawi.
Ndio. Okay.
Ndio hicho kitu.
Lakini Ricardo Momo, tumalizie kwa hili tu kidogo, nataka uniambie kwa nini miaka hivi karibuni Yanga ameonekana kama vile anamuonea Simba kwenye engo zote, hasa za usajili. Yaani kuna nyakati kama masara masara hivi Yanga anaweza kusema huyu mimi namtaka kutokea Simba, anakwenda anamchomoa.
Unajua maisha yalivyo, shida hajifichi na raha hajifichi pia.
Okay.
Unajua hii hali ishakutokea hata Simba pia wakati wako vizuri, Yanga anayumba yumba. Kwa mchezaji yote akija, unajua alivyo mchezaji, mchezaji ana ndoto.
Yeah.
Ukiacha pesa pia kuna vitu vya vinamvutia mchezaji.
Very sure.
Nzuri, yani mtu anapenda aende sehemu ajisi mimi ni mchezaji, mimi ni player sasa. Jinsi mavazi anavyovaa, anavyoshuka, winning team inavyoshinda, mashabiki jinsi wanavyosupport, viongozi, shamba mzuri. Kwa sababu ukiangalia hiyo hali unakuta Simba sasa hivi yani na hii ndio tabu, ndio maana unakuta wata struggle sana kama wasipokubali hichi kitu. Kuna wakati ili uweze kufanikiwa lazima ukubali kama mimi nina shida au mimi nina tatizo. Yanga mpaka kufika hapa walikubali madhaifu yao kwamba sisi bwana tuna hali mbaya, sasa aje tajiri aichukue timu. Kwa sababu waliona kwa wenzao Simba.
Yes. Kabisa.
Tajiri kaja, wakajifunza kwa wenzao. Wenzetu Simba wamekuwa bora. Kwa nini bora? Wamechukua quality player. Yanga nao wakapambana.
Okay.
Ila katika mazuri ya wenzao wakagundua kuna madhaifu pia. Hayo madhaifu ndio akafanyia kazi. Kwa nini walikubali kwa chini? Sasa Simba Sports Club nao wanatakiwa wakubali kwa chini kwamba Yanga sasa hivi wamejipanga, wako vizuri. Kwa sisi hii tushindane na Yanga sasa hivi, kwanza tujitengeneze kama uongozi kwanza.
Okay.
Kwa sababu unajua uongozi unapokuwa imara ni rahisi pia kumshawishi mchezaji asiweze kuondoka. Ni rahisi pia kumchukua mchezaji, yani hata kama mnagombania ni rahisi kumchukua.
Kabisa.
Kwa sababu Yanga mikakati yao iliyowekwa, usajili anafanya mtu mmoja tu. Yaani anapiga simu mtu mmoja, bwana mimi ni fulani, afuata sasa anapiga sasa mimi naitwa fulani, ni rais wa club fulani. Labda nakuhitaji. Na akisema ninapokuhitaji, ule bwana akisema maslahi yake anataka yeye, ule bwana ataongea na yeye kama yeye. Amwambie sijui nitakupigia. Kwa hiyo wanaelewana hapo hapo. Kwa kama biashara itakiwa ifanyike ndani, ifanyike saa 7 kamili.
Yeah.
Itafanyika hapo hapo 7 kamili mpaka inamalizika, ni hapo hapo.
Okay.
Kwa upande wa pili huku apigi simu mtu mmoja, atapiga bwana kwa mimi mwenyekiti wa naniliu. Huyu mimi fulani. Huyu unakuta mchezaji si umesikia issue ya Bala Conte.
Yeah.
Mchezaji akwambia anapigiwa simu na watu wanne. Watu wanatoka sehemu moja. Sio mzuri. Na anaposema maslahi yake anaambia nitakurudia. Sio nitakurudia. Kwa hiyo mtu ambaye anaongea na mchezaji kwanza, anapatana na mchezaji naye mpaka akapatana na mtu mwingine. Yaani anayetoa hela kwanza.
Okay.
Sasa akatoa tegemea na mtu hela naye ana mudi gani?
Yes.
Kama kazima simu. Kwa hiyo biashara huko lazima mtu akuwahi.
Changamoto.
Sio unaelewa vizuri?
Yes.
Yaani shida sio fedha yani. Yaani Simba fikiri labda wanainua kwa fedha na Yanga. Hawainui kwenye fedha. Shida ni mkakati. Wanashindwa kwenda na muda. Sababu mchezaji anapotakiwa, hata Ulaya tunaona na vilabu vingi, dakika 10 ni nyingi sana mtu kupindua meza.
Yeah.
Tumeona sisi William kapatana na alipatana na Spurs kila kitu. William anatua London, lengo aende Spurs.
Okay.
Kufika London ndo Chelsea wamepindua meza pale pale.